Akawa analia. Nikamwambia usilie. Upo tayari kurudi kama mwanzo? Akaambia no, hebu subiri kwanza. Sababu mwanamke mwenyewe ni Mchaga. Machame muda wote anakupigia mto. Lakini yule alikuwa ananipenda, hajawahi kunipigia mto wa uso. Baada pale da nalia mimi. Kweli nilikuwa wa Machame kwani stori zao wajui hao.
Yaani kupiga mtu wa kwamba anafanya vipi?
Yaani ukiwa na mali pesa ya kupiga mto.
Na hela na kuua.
Ili awe na mali. Lakini yule alikuwa ananipenda. Yaani mpaka leo ananipenda, sema tu.
Kumbe Machame ndo zao eh. Yaani akisha kuona tu hivyo na noti noti basi.
Bwana. Kwa baada hapo mimi nimetoka sasa, nikamwambia naenda kwenye mechi, nikirudi fresh kuna kitu nitakuletea. Kweli nimeenda kwenye ndondo, nimepata shilingi 40,000, 10,000 nikaweka kwangu, 30 nikamwachia. Mimi nikapita zangu nikaja airport, unajua, nikarudi airport. Tena bana nikanahusiana naye. Siku hiyo sasa nimerudi tena, uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Basi naomba tuonane. Naomba tukae sehemu ambayo ina utulivu. Kweli bwana, kwenye utulivu bwana akanikuta sasa kidogo ni kwa kamfuko mfuko kangu kametuna tuna. Tukaenda tukalipia sehemu tukakaa. Kaa bwana ali. Kiukweli yani nilienjoy naye alienjoy, tulipiga story nyingi, tumebadilishana mawazo nini. Kamba kama usirudi tu, akaniambia basi poa, ukiwa tayari fresh njoo. Umeona sasa?
Yaani wewe unamwambia yeye.
Mimi sasa. Yeye sasa ndio akamwambia bwana, wewe ukiwa tayari njoo.
Anakwambia kama ukiwa tayari uende, yaani wewe uende anapoishi yeye.
Tutafute sehemu, yani mimi nianze kulipia kwa sababu si nilifulia.
Eh,
Kipindi sasa nimerudi na hela zikakata afu ni kumtafuta hataki. Kwa hiyo mimi na yule kilichonitatanisha ni marafiki zake. Baada ya pale tukawa tunaendelea hivyo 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 kuwasiliana kuwasiliana kuwasiliana.
na wewe ukawa unahisi kwamba yeye sio akupendi tena kipesa baada ya tukio hilo.
Ndio. Yani
Mwanzo uliona kwamba anakupenda kwa sababu una hela. Lakini sasa
hapana, ni marafiki.
marafiki,
Afu marafiki wenyewe sio watoto, ni masista du, ni watu wazima.
watu wazima lakini wanamjaza maneno yani.
Yani ni watu wazima ambao walikuwa wanamjaza, sio mjaza tu huyu endeni naye. Mimi mpaka atoa mimba yangu.
Eh,
Yaani ndugu yake alimfuata siku hiyo, nakumbuka bwana, hiyo nilisahau. Wakati kabla sijasafiri nilisahau kidogo kwenye mimba. Hiyo kwenye mimba bwana, mimi sikujua kama ana ujauzito.
ndio,
Kuna rafiki yake, hao watu wa Moshi wako wawili, na mtu na mdogo wake anaishi Bagamoyo.
ndio,
Wakaja kuja pale, nikamwachia mama la mama, bwana wala weka mazingira vizuri, wala mapochopocho alipikwa.
ndio.
Mimi sinajua utani na mke wangu tunavyoishi. Utani nacheza ni kifua wazi. Sijui nilimuuzi nini bwana. Alipiga kibao, afu na jasho jasho ile. Kibao kiliuma. Nikatoka nje, nikaenda kwa mwanangu Cholo. Kwenda kwa Cholo nikakaa nyuma kule. Wenyewe wamepika, wamekula. Wameshiba. Kabla ya kula nani kanifuata shemeji, shem twende ukale, nikamwambia nakuja. Hapo nimeagiza nini? Konyagi. Bwana nielewe tu. Kwa anazalisha mbele ya ndugu zake, akanifuata kondo.
Eh, yaani kakupiga kofi mbele ya ndugu zake.
Sasa ndo aibu sana nikatoka. Wakagombana huko na unampiga mtu sana furahi tu. Akaja yeye, kwa hiyo hutaki kula? Sikumjibu. Akaenda ndani, wamaliza kula, akachukua wale ndugu zake akawasindikiza. Baada ya kuwasindikiza hakurudi. Saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 sisi tunaenda kuchukua maharage sasa, mambo ya geto geto yale, tunaenda kuchukua maharage na mshikaji wangu Cholo, kuna mshikaji wangu anaitwa Matthew na mwanangu sana sana, na Songa msanii
Na kuna mshikaji huyo Cholo naona unamtajataja sana, ni rafiki yako sana. Ni Mpemba.
wa huko kusini huko, Songa msanii, Songa hip hop, mwanangu tunakaa naye jirani, mwanangu kinoma Songa. Baada pale mwanangu tumetoka na Songa Cholo, tutavuka barabara moja Tegeta pale, kuna pale nani Sheli, yani ukitoka yani nje ya Wazo tunavuka huko sasa, tunavuka hivi tufika katikati huko baba pili namuona mshikaji sasa anaitwa Ima. Huyo Ima alishakujaga mara hizi mara mbili, anagonga, anajua demo anaishi peke yake.
Ndio.
Kanikuta mimi na nini, kanikuta na boxer, mbona pokee simu yangu, mbona pokee simu yangu, unajua zile hapa nimekatisha kidogo, nakupa story ya nani kidogo ya yani ujamaa ambao yuko naye.
Eh,
Bwana Mbona upokee simu zangu? Hapa simu yapo mezani imeharibika. Hapo mimi nimekaa kitandani na chati, mke wangu anapika. Mimi sikumwambia, unajua mimi sigombanaje, afu mimi sio Mswahili, sinampenda, sinamwamini. Jamaa kaondoka, ndo baadaye akamtumia message. Hadi kuna muda anampigia saa 7 saa bwana Ima anakupigia. Sababu simu yake mimi sigusagi. Mimi na simu ikiita mimi namba, simu yangu simu yake, simu yangu simu, unajua zile. Yaani tunaaminiana. Kwa baada pale kwa yule Ima mimi kurudi, yani kurudi ile story ya kwamba alivyoingia bila hodi, mimi kurudi hivi ndo tunatoka kununua maharage. So kumbuka story ya nani ya kwanza nilikatisha. Sasa nachoka kaniambia sio wife wako, nikamwambia eh. Shati lake la mistari yani nyeupe na mshikaji ameongoza apiga story nini.
Yupo na mshikaji.
Ila sasa yeye katika kutembea aliniona.
Ndio.
Kuniona sasa pale akaji ana yani yuko busy akaja yule mume wangu ananiheshimu. So unajua zile heshima.
Akajua huyu anamheshimu hawezi kufanya kitu chochote kibaya.
Bwana tumeenda mwanangu ndo wamesimama kwenye njia ambayo ukikunja pale pale Tegeta kuna njia inaitwa ilikuwa kuna hiyo bar, yani pale kulikuwa na kama bar kwa inaitwa Zero.
Ndio.
Zero sasa hivi ishakufa. Wamesimama katikati, kwa hiyo sisi tuwakwepe. Kwa hiyo bwana mimi nimpushi mke wangu, baada ya kumpushi mke wangu pale kurudi sasa. Mimi kumpushi nikatani, nimetana container, nipiga container ni ngumi ya maana ya shingo.
Bwana.
Watu tulimshambulia kama sekunde kadhaa hivi, sekunde 20 30.
Kajua mnaua au?
Huo wapi yani una hasira utajua kuua ni baadaye bwana piga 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 bwana. Jamaa alivyochomoka pale. Oye yule alikuwa anakufa yani hivi. Gari imetoka huko. Kabisa. Yaani yule angegusa hata kidogo tu ilikuwa tayari. Mguu hana au chochote hana. Sababu mawenge. Ya baba pili sisi hatukujua, sisi tukaondoka. Na kufika huko pale. Umeelewa? Mbona umekasirika? Nikamwambia toka saa 1 nakupigia simu, njoo nipikie, nina njaa, njoo nipikie. Na urudi sasa saa 5. Nikarudi mageto mara kwa wana nikapiga msosi. Karudi pale, vipi umekula? Nimeshakula. Ah, poa. Nimeshakula kwa Ima. Poa, tukalala. Ndo nikamchunia sele wiki mwanangu. Da, mpaka mtoto wake naona kabisa keka maji hivi yanakaa.
Yaani akawa anajisikia vibaya.
Sasa kakonda, sababu siongei naye sababu anajisikia vibaya. Lakini kazi zote namsaidia yani. Kuongea tu. Chakula chake nakula. Nakula vizuri tu. Kibada pale.
Sema unaonekana na roho mbaya sana.
Ah, mimi roho mbaya sina sina.
Yaani hivyo unaishi na mtu kabisa alafu umesema hivyo mwanamke wako hapo.
Akoni matendo ananifanyia, mbona nimevumilia. Kafrashi mtoto. Sasa kiumbe kile mbona atakikuta? Amri kiyama atakikuta, yaani kile kiumbe kinamsubiri. Sababu mimi sikutoa hela yangu. Ndio siku hiyo sasa hapo hapo kwenye mimba. Simona yule rafiki yake, yule ndugu wale. Alimfuata siku nyingine, utazali na huyo. Wale sijui wanapenda watu wenye maisha makubwa.
Yaani unajua kuna wako wanawake, siwezi kutaja makabila kwa sababu wanawake unajua akili zao wanatofautiana. Kila mwanamke ana tabia yake. Unaweza kusema kabila kumbe hata anaweza kasio kabila hilo akafanya vitu hivyo. Yaani wako wanawake fulani hivi ambao wanakuwa na tabia ya kutaka mwanaume ambaye mwenye uwezo, kama anaamini kwamba bana mimi nikizaa naye basi mtoto atalea. Kumbe hata wanaume wenye uwezo pia wanao uwezo wasilee wala nini.
Lakini mbona maisha mengi maskini lakini fresh watoto wao mbio tena wanatoka mbio kweli kweli.
Wakatoka mbio. Fresh tunalea watoto mpaka watoto wanakuwa kabisa.
Jana
Wanasema wanakulia ugali dagaa.
sama yani kuna interview niliona ya msanii fulani, siwezi kumtaja, mtu na mke wake. Msanii mmoja mtangazaji mahiri sana, na afu nasikilizaga sana vipindi vyake. Yuko na mume wake kavaa kanzu. Kuna kauli aliongea, ile kauli mimi nimeiweka kichwani. Akamwambia wasichana sasa hivi wana vitu vitatu: uwe na hela, uwe na gari, uwe na nyumba nzuri. Umeelewa? Yaani anamaanisha kwamba mwanamke sasa hivi anataka mwanaume mwenye hela, anataka mwanaume mwenye maisha mazuri, yani nyumba nzuri nini. Umeelewa? Yaani ndio hivyo yani. Alafu kitu tatu. Da, mwanamke wa Uswahilini hataki, yani aonekane naye mume wangu ana hela, hata kama gari sio lako. Ndio kuna watu yani, jamani, kwa naangalia interview jana, kwa naangalia interview yake, ba nimeenjoy, japokuwa ndio kapanga, kauliza paka kodi unalipa shilingi ngapi, kusema bwana, hii ni siri yangu, familia yangu, wanaishi maisha mazuri. Unaelewa?
Ndio.
Yani mshikaji mimi simjui, yani sijamfuatiliaga.
Lakini mke wake mimi namfuatilia sana kwa sababu ana kipindi kimoja cha saa 4 yani da ana kitu kimoja yani ndio mimi naangaliaga sana kinanihusu mimi yani.
Sasa. Bwana, nadhani kama tulivyomsikia Bwana Gaucho au jina jingine Hansi, jina maarufu, mchezaji mpira, anakwambia anaweza kuendesha bodaboda, anaweza kufanya vitu vingi tu. Ndio hivyo mitihani ambayo ameipata kama hiyo. Tunaendelea, kipindi kinaendelea bado. Nadhani next time atatuelezea ni kwamba kitu gani kimeendelea na maisha yake yamefikia sehemu gani, na mpaka yani kutoka katika uchezaji mpira mahiri mpaka anafikia hapo katika hali hiyo, atatuelezea kila kitu. Nadhani msisahau kushare, kulike, kucomment, kusubscribe channel ya Bongo Hood TV ambayo inakuletea kipindi hiki cha matatizo ya duniani, changamoto zote za dunia, matatizo yote ambayo yanakumba watu, vijana, wazee. Basi hapa ndo kipindi hichi kitakuwa kinawaelezea stori zao na kila kitu. Usiache kufuatilia. Asante sana.